Halinioni. Lakini nikitumia panga polisi wakija wakafanya uchunguzi, watasema Babu Kicheko amehusika na mauaji ya Uwezo, jela. Bora nitumie nguvu zangu.
Sasa twende sasa. Vipi? Mbona sikuelewi?
Uwezo. Haujakutana na mtu?
Mtu wapi?
Haujakutana na mtu yeyote labda ameshika panga anaenda shambani?
Mimi sijakutana na mtu yoyote. Mimi njia hii nimekuja mwenyewe, hakuna mtu ambaye nimekutana naye. Kwani vipi?
Ali Babu Kicheko hili.
Babu Kicheko?
Yaani niko sijui nilikuwa nawaza nini maana kichwa changu bwana. Yaani mpaka eti Babu Kicheko amekuja. Ndugu yangu, hata mganga hakuiti. Niko nakutania tu. Twende zetu tu nyumbani.
Mwanangu unazingua. Umenitoa kule, unajua niko na shughuli ngapi nafanya. Yaani kumbe umenileta hapa kwa sababu ya drama drama zako ndugu yangu.
Unajua nilikuwa nataka nione una tension gani kwa mganga Kiza, eh? Kumbe unamwamini sana mganga Kiza.
Bwana, siku zote utakuja kuniua na pressure. Eh? Umekuja mbio mbio kwa mganga Kiza ananiita. Kumbe uongo.
Unamwamini sana mganga Kiza. Twende tu nyumbani ndugu yangu.
Wewe bwana.
Bwana Kingo.
Ndio bwana mchungaji.
Habari yako ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Ndio. Unaendelea vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru.
Familia yetu iko sawa kabisa.
Yaani wote haijambo.
Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko sawia kabisa.
Nimeota ndoto iliyonipelekea kuona maono. Ninaona ni jinsi gani ulivyogubikwa na wingu la changamoto kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kiujumla, hii hali ndiyo inayokupelekea wewe kushindwa kuihudumia familia yako, lakini pia umekuwa ni mlevi ambaye kwa kweli amekuwa ni mtu wa hivi hivi kwa kweli. Sasa basi, salama yako ni kujikabidhi mikononi mwa Bwana peke yake. Na ikiwa utakubali tuite uwepo wa Bwana katika mahali hapa, ndiko kutakufanya wewe kuwa salama zaidi. Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa.
Mm-hmm.
Mchungaji, mimi umeongea, nimekuelewa.
Naam.
Unajua na nyie wachungaji
Ndio.
ndio wenye upeo wa kuweza kutuangalia sisi watu ambao hatuna upeo. Kwa kweli kwako, yani kwa hili sina ubishi kabisa, niko tayari kwa chochote kile.
Oh, vizuri. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 15, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa huyu, hata kama ametenda dhambi, Bwana atamsamehe. Na wakati uliokubalika ndiyo sasa. Na kwa kuwa umekubali, sasa fumba macho yako, tuite uwepo wa Mungu katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye ni Mungu unayejua vizazi tangu na tangu, ninamleta mtumishi wako huyu mikononi mwako. Unamfahamu kwa namna ambavyo Bwana amekuwa akiteseka, akiteswa katika vifungo vya mwovu Ibilisi. Ninaamuru moto na nguvu kutoka kwako ziweze kuvuruga na kuharibu kila kilicho ndani yake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaita moto! Fire! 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa kuwa umejitwalia kiumbe chako.
Mchungaji.
Asante Yesu. Bwana Kingo. Pole sana. Kwa hakika wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi kabisa. Sasa basi, Kwa kuwa Bwana amekwisha kujitwalia utukufu ndani yako, unaweza ukafanya mambo yafuatayo. Kwanza, usiache maombi, lakini pili, umkumbuke Mungu katika ibada kufanya kila siku.
Mayongo, Mayongo.
Bwana, nimekutana na wewe. Hivi Babu Kicheko, mimi unanichukuliaje? Eh? Ndio nini sasa hiki? Si ndio uliniambia kama ukutana na Uwezo unampiga panga, unampiga panga, mchezo unakuwa umeisha. Ah, imekuwaje sasa?
Mayongo. Kiukweli kabisa yule jamaa ameshindikana. Ila sema tunakubaliana, alikuja. Alipofika tu nikamfyeka mtama chini. Nikakanyaga tumboni. Unaona bana? Nikafyandika panga la kichwa likadunda. Nikafyandika panga la kiunoni likadunda. Nikajiuliza au ni pagomo. Nikafyandika panga la tumboni lenyewe likadunda. Yule jamaa ana kidono.
Ana kidono wapi? Eh? Yaani mtu kaja pale. Eh? Amekuja hana alama wala hata kidonda. Eh? Nikajua hata ni mzimu, kuja kumchunguza vizuri ni mtu mwenyewe.
Mayongo. Kiukweli yule jamaa nimfyandika mapanga ila yaredonda.
Ni bora uniachie mimi mwenyewe. Labda nijue labda nitafanya nini.
Mayongo, tutumie plan B.
Plan B gani wakati umeshindwa?
Sasa vipi kale kahera tunakubaliana kaka hawa?
Hi? Kuhusu kahawa upate hata 100.
Mayongo, usifanye hivyo.
Kwa sababu umeshindwa.
Mayongo, Mayongo, tutumie njia nyingine. Hebu huyu mganga Kiza alimpa nini uwezo? Kiasi kwamba natumia nguvu zangu za kichawi zinanirudia mwenyewe. Alhamdulillah ya Rabbi. Sasa Babu Kicheko nimeomboka.
Nimewaita hapa kwa sababu moja. Mganga Kiza anajifanya ni jeuri. Sasa nimepata mpango.
Ni mpango gani huo mkuu? Kama unavyojua sisi tunakutegemea wewe.
Kuna mshirika mwenzangu anatokea Kongo. Ni rafiki yangu sana. Nilimweleza matatizo yetu. Akasema nisijali. Tatizo letu ni dogo. Na akaniambia kuna kizimba kinauzwa. Kinauzwa 250,000. Kama tukipata kizimba hicho tunaweza kumdhibiti mganga Kiza. Nikasema sio mbaya tupate kizimba hicho. Kwa hiyo kila mshirika anatakiwa kutoa shilingi 50,000. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu. Lakini mkuu, nilikuwa na ombi mkuu.
Ombi gani hilo?
Kwa kuwa wewe ndio mkuu wetu na tunayekutegemea sana, nilikuwa naomba wewe utoe shilingi 150,000, afu sisi tutoe 25,000 25. Unaonaje? Unaonaje?
Hapana. Hii ni lazima na sio ombi. Nadhani mmenielewa.
Ndio mkuu.
Mume wangu, samahani, kuna kitu nataka nikuombe. Maana wewe ndio mume wangu, sina mwingine wa kumuomba.
Usijali mke wangu. Ongea kitu chochote. Maana shida yako wewe na shida yangu mimi. Nisipokusaidia wewe nitamsaidia nani mke wangu?
Asante mume wangu. Mimi nilikuwa na shida na pesa mume wangu.
Pesa?
Ndiyo, nilikuwa na shida na 50,000.
50,000?
Ndiyo, kuna nguo ambayo nimeiona, rafiki yangu kanionyesha. Yule rafiki yangu leo Victoria, huwezi ukamfahamu maana tumeanza urafiki tu sasa hivi.
Mke wangu, wiki iliyopita nimetoka kufanyia shopping mjini. Ukawa unachagua nguo yote unayotaka na kulipia. Hii hapa kwa ajili ya kukesha nitakapokuwa mjini, hii hapa nalipa nguo unazotaka.
Sasa leo hii tu hata muda hujapita sana, umehitaji tena nguo zingine mke wangu.
Ina maana matatizo yangu mimi huwezi ukanisaidia. Yaani mimi nikikuomba pesa, yaani kunipa unakuwaga mgumu kweli. Hivi shida waga ni nini? Ina maana usiponisaidia wewe atanisaidia nani? Na wewe ndio mume wangu. Nikamwombe nani sasa kama sio wewe?
Ah. Kwa hiyo wewe unataka kile unachokitaka nifanye, si ndio? Eh? Nifanye unavyotaka wewe. Kama unataka hela, kama kuna pesa hizi hapa inatakiwa uwape watu ambao hawasiojulikana, unakuja tu kwangu natoa. Unataka hela hivi na hivi vitu unavyojua natoa. Si ndio hivyo? Eh? Kwa pesa yangu mimi, labda mimi kuna sehemu naenda kuokota hizo pesa, sio? Mke wangu nataka utambue. Hmm? Huu muda wewe inatakiwa ni kuhifadhi, tuhifadhi pesa. Tutunze pesa ili tukajenge mjini. Sio utakuwa umenielewa? Na kuhusiana na hizo nguo, tukifika mjini utanunua nguo nyingi zaidi hata ya hizo utakazozihitaji. Lakini kwa sasa hivi hapana, utanisamehe.
Basi sawa, yameisha.
Muone. Yameisha, umevimba mdomo kama umekula limao.
Shemeji. Odi. Za saizi shemeji.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja tu kuongea na wewe shemeji. Nimekuja kuomba msamaha kwa ajili ya kile kilichotokea ile siku. Naomba unisamehe shemeji.
Shemeji, hivi unafanya mimi sina akili? Eti? Yaani wewe ndio umesababisha mimi mpaka leo sina amani kwenye ndoa yangu. Mimi na mke wangu hatuelewani kwa sababu yako wewe.
Hapana shemeji. Mimi mwenyewe sijui kinachoendelea na ndio maana nikaja naomba msamaha. Naomba unisamehe shemeji yangu.
Hivi wewe, nikuulize kitu kimoja. Katika jambo hilo ulilofanya, ulikuwa ni mwenyewe au kuna mtu ulishirikiana naye? Au kuna mtu alikushawishi?
Hakuna mtu alionishawishi. Nimetambua kosa langu ndio maana nimekuja, naomba unisamehe tafadhali, nakuomba shemeji yangu. Naomba unisamehe.
Wewe nikwambie wewe. Mimi sio mjinga. Ni mtu ninayejitambua. Eh? Haya. Wewe kama ulifanya makosa, nadhani kama sio wewe, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ambaye kukuambia ufanye hili tatizo, hili jambo. Ni nani aliyekushawishi kufanya kitu kama hiki?
Hamna mtu alionishawishi shemeji, ndio maana nimekuja mimi. Naomba unisamehe shemeji yangu. Niko tayari hata kumwomba rafiki yangu msamaha. Kiukweli nimekosea shemeji, naomba mnisamehe.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Kama umesema hakuna mtu ambaye ameshirikiana jambo hili, dhamira yako ilikuwa ni nini?
Hamna chochote ambacho nilikuwa nimedhamiria mimi.
Hamna kitu chochote kidhamiria kwamba umefungasha miguu kutoka nyumbani kwako mpaka hapa kwangu unakuja, alafu unaletea habari za ovyo za kutaka kunitongoza, sijui unafanya mambo ambayo sikuelewi. Alafu unasema hakuna mtu ambaye umeshirikiana na wala hakuna dhamira. Unaona mimi mjinga?
Haki ya Mungu shemeji, haki ya Mungu. Hakuna chochote nilichodhamiria. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Kama ningekuwa nimedhamiria nisingerudi. Naomba shemeji nisamehe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hili jambo leo ulifanya imeletea tension mbaya na mke wangu. Tumekuwa hatuelewani kabisa kwa sababu yako wewe. Sasa sio kesi. Wewe ukitoka hapa unatakiwa uonane na mke wangu ukamuombe msamaha. Akikukubalia msamaha wako, mimi nitakuwa nimekusamehe. Sina kinyongo na wewe kabisa.
Lakini shemeji nisamehe kwanza wewe.
Hivi naelewa ninachokizungumza? Kwa sababu mimi najua kabisa kile kitu hakiko sahihi. Sio kweli mimi sina mahusiano na wewe, ila mke wangu anaamini kabisa moja kwa moja mimi na wewe tuna mahusiano. Sasa huu kweli unanithibitishia hapa, inabidi uende kwa mke wangu ukamthibitishie ili akusamehe.
Shemeji, sawa. Kwani hayupo ndani?
Hayupo, katoka. Sio kama unaelewa.
Nimekuelewa, lakini
Naomba basi hata akirudi uongee naye kwamba nilikuja.
Mimi ndio nikaongea naye tena. Yaani bado nitoke hapa niongee na mke wangu tena. Aone kama mimi na wewe bado tuko kitu kimoja eti. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Kama unahitaji amani, nenda kaongea na mke wangu, muombane msamaha, yakiisha na mimi kwangu yameisha. Sawa? Unaweza ukaenda. Inuka. Haya, safari njema.
Suzana jamani. Mchambua mboga haraka. Si unamjua babako akifika hapa.
Mama nachambua haraka, mimi mwenyewe nasikia njaa.
Afu ulienda kule shambani kupalilia.
Kwa tutaenda. Mama bwana.
Ah, familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Suzana. Mbona nishangaa mke wangu? Mwanangu Suzana, naomba kiti sana. Mbona mko mnachambua chambua mboga hapo? Inapendeza kweli yani. Ah, asante sana mwanangu.
Mume wangu. Nazo nywele umepeleka wapi?
Kwa kweli mke wangu umefanya vizuri sana kuniuliza. Hizi nywele nimezishevu, mimi sasa hivi nimekuwa ni mtu wa Bwana. Na kingine, familia yangu nimewakoseeni sana, kwa naomba mnisamehe kwa yale yote niliyoyatenda. Mwanangu Suzana, naomba unisamehe sana mwanangu kwa kitendo nilichokifanya kwako. Sikuwa ni mimi, bali ni pombe mwanangu ndio ilionisababisha hivyo. Yaani kwa kama nimechanganyikiwa fulani, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimerejea kwa Mola. Sasa hivi tutakuwa mtu mwema kabisa yani.
Hivi ni wewe kweli baba?
Haswa ni mimi
Na ukinyoa unapendeza. Hebu ngoja kwanza. Hebu nione hiyo Biblia. Ni yenyewe au?
yenyewe mama.
Kweli mama, ni yenyewe muona.
Peleka huko. Mume wangu. Aliyekufanya mpaka kumjua Mungu ni nani?
Aliyefanya kuwa hivi, kunipa maneno ya Mungu na mimi nikamuelewa, ni mchungaji Danieli.
Mchungaji Daniel.
Ndio
Huyo hapa juu.
huyu tunaishi naye hapa.
Kweli Mungu ashukuriwe jamani.
Mwenyezi Mungu.
Amen.
Asante sana, mbarikiwe huyo mchungaji kwa kumbadilisha mume wangu kuwa hivi.
Amen.
Hebu baba chukua na Biblia yako.
Asante mama. Sasa
Haya.
mimi niwache nichambue mboga hapo, naona mida na sababu nina njaa.
Sasa baba,
Na
unikumbuke na mimi Jumapili usione niache tu, tunaenda wote kanisani.
kwa hilo mama, kwa shaka tutaenda tu.
Jamani.
Kama ndoto vile.
Ah, shemeji.
Ndio shemeji.
Mimi nimekuita hapa shemeji. Nilikuwa naomba nikuombe kitu.
Ndio.
Nilikuwa naomba uniazime shilingi 50,000. Baada ya siku 3 tu mimi nitakurudishia. Maana na shida kweli.
Shemeji. Mimi wako si na viela hela. Imefikia stage ya kukopa kweli?
Ni kweli shemeji. Lakini sasa kama unavyojua, yaani mimi mume wangu toka tukio lilivyotokea, toka nilivyomkuta na rafiki yangu tena uwanjani kwangu, kiukweli pesa yake hata akinipa naona kama haina umuhimu. Na hata kama nikipokea akinipa ile pesa naona kama nakula pesa usaliti. Kwa kiukweli sasa hivi mimi au uwezo kanisaidia shem.
Ah.
Amna, yani kukusaidia mimi shemeji ni jambo la kawaida. Na kwanza kwa kweli nikupongeze na nikupe hongera kwa sababu umekuwa ni mwanamke wa kwanza katika huu ulimwengu kwa jambo kama hili ambalo limekutokea.
Bwana.
Shemeji, nilikuwa naomba nikuulize kitu kimoja kama hautojali.
Kitu gani hicho?
Hivi katika kile kiwanja mlichonunua mjini kimeandikwa kwa jina la nani?
Shemeji bwana. Kimeandikwa jina la mume wangu, Uwezo Pancras.
Umeona? Tayari umeshapigwa.
Nimepigwa?
Umeshapigwa shemeji.
Kivipi?
Kwa kawaida ninavyojua mimi, mali yoyote ya familia, iwe kiwanja ama nyumba, huwa inaandikwa kwa jina la familia. Umeona? Mfano, wewe na Uwezo, kilipaswa kuandikwa, kiwanja chenu kilipaswa kuandikwa kwa jina lako na la mume wako. Na nikufumbue kitu. Kuna siku mimi kukaa naye Uwezo baada tu ya kuwa mmenunua kiwanja, akaniambia kuwa anataka kuongeza mke wa pili.